Wazazi, walezi wote ambao watoto hawa wanatoka nyumbani mwao, tunawapa pole sana. Tungetamani kufanya jambo kubwa sana ili kuwapeni faraja, lakini bahati mbaya halipo jingine zaidi ya neno hili pole. Tunajua msiba huu umetugusa sana, na hakuna mtu yeyote baada ya kuona tukio hili aliliona kuwa jambo la kawaida. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ameendelea kuwaimarisha. Niliambiwa wako waliopata mshtuko, wengine wakapata pressure, lakini leo asubuhi wakati naulizia nimeambiwa wanaendelea vizuri.
Sisi sote tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuepusha majanga kama haya katika mkoa wetu na katika wilaya yetu, na kila mara tuendelee kumtanguliza Mungu katika jambo ambalo tunalolifanya kwenye maisha yetu.
Nia yetu na rai yetu kama Chama cha Mapinduzi, tuendelee na utamaduni huu wa kwamba kila mmoja wetu anapopatwa na matatizo tuendelee kujumuika naye kwa kumfariji, kumpa moyo, kumsaidia.
Wanne kati ya hawa walifikwa na umauti papo hapo baada ya ajali ya radi, lakini wengine watatu walifikishwa hospitali na madaktari waliendelea kuwapatia matibabu wakijaribu kuokoa uhai wao, lakini ilishindikana.
Lakini radi ile ilipiga kwenye kidato cha tatu mkondo D na mkondo E, madarasa ambayo yalikuwa yakifuatana. Na wakati radi inapiga, walimu walikuwa katika kikao, walikuwa na mkutano wanakiendelea. Waliokuwa wa kwanza kuona tukio hilo ni watoto wa form 2 na form 4 ambao waliona na wakatoa taarifa kuwaita walimu.
Katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na vijana wetu, ni wazi maswali ni mengi. Ni kwa nini limetokea? Ni nani amesababisha? Na tunaomwamini Mungu, si ajabu tunauliza Mungu alikuwa wapi? Kristo anatutuliza akituambia tunahitaji hekima ya Mungu, kukubali kwamba mapenzi ya Mungu yanakuja kwa njia anazozipenda Mungu mwenyewe.
Na kila mmoja ana wakati wake. Kwa hiyo linapokuwa likijitokeza jambo, watu tunatakiwa tuwe na uvumilivu, tuwe na subira, ili Mwenyezi Mungu aweze kutulipa kutokana na subira hiyo.